Unajua maiki wakati mwingine inakuwa moto eh? Ampe ule ndugu yetu alikuwa na swali hiyo siku, ndio huyo anakuja, mkaribishe kwenye kiti. Mpe huyo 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 huyo. Na msomaji na kuomba kwenye kiti. Njoo huku, hujambo?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na swali ambayo nilikuwa nimeuliza,
Aya, njoo huku, njoo uulizie.
na vile niliuliza sikuweza kuipata,
Njoo uulizie. Leo utapata. Usiwe na wasiwasi.
sikulipata vizuri, sikalii kwanza.
Njoo ukalie hicho kiti hapo. Njoo huko.
Katika
Songa karibu na vitabu.
swali nilipokuwa nimeuliza,
Haya, tulia kwanza. Kwenye kuuliza swali lazima watu wakujue. Hebu songa karibu na msomaji, kwa sababu nataka asome vitabu. Kwanza heshima, ukienda kwa mtu akikukaribisha keti, Yesu anasema kaa, usisimame, usizungumze umesimama, keti kwenye kiti ndugu yangu. Hicho kiti hakina miba ya kudunga wewe. Sasa kwanza, wewe unaitwa nani?
Mimi nilikwambia, nilisema katika mwanzo,
Unaitwa nani? Tuachane na mwanzo. Unaitwa nani?
mwanzo niliitwa Ismail, alafu baadaye nikakuja
Ehe. Ukaitwa nani?
nikaacha dini ya Kiislamu, kaitwa mimi naitwa Aman Kiprop Tarus.
Ukaingia Aman. Sasa ndugu yangu Aman, leo hii wewe ni wa dini gani?
Yeah. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Sasa kuna salamu kwanza ambayo umesalimia. Ulisalimia ukisema nini?
Nilianza na salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe.
Ukafuatisha. Aya, mpe huyo maiki. 3:5 Methali. Au usiende, ngoja, hujauliza swali. Wewe tulia. Ndio maana nikataka ukae ndugu yangu Aman. Hebu keti kwenye hicho kiti. Usiwe na wasiwasi. Waislamu ni watu wa amani. Utauliza swali utaenda. Hebu soma 3:5 Methali.
Mithali
3:5.
3:5
Inasemaje?
Inasema hivi, msoma mwalimu,
Aya, soma 3:5 Methali.
inasema
Aya, soma.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Muamini Mwenyezi Mungu.
usizitegemee akili zako mwenyewe.
Aya, mpe maiki. Kumbe tunaambiwa tumwamini Mwenyezi Mungu wala tusitumie nini? Tumia maiki ndugu yangu Aman. Tusitegemee nini?
Akili zetu.
Akili zetu. Sasa sitaki tutumie akili zetu. Unalo andiko lolote? Yesu alifika mahali akasalimia watu, Bwana asifiwe. Kama hakuna unasema hakuna, unauliza swali.
Yesu alifika mahali
Akasalimia watu, Bwana asifiwe.
alisema amani iwe nanyi.
Lakini wewe na unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua maana ya amani iwe nawe maana yake nini? Asalamu alaikum. Ulianza vizuri. Lakini sasa Bwana asifiwe, wewe nani alikufundisha?
Nilipofika katika dini nikaanza kufuatilia vizuri, nikapata kwamba kuna mahali pia mstadi amesoma, kuna mahali mstadi amesoma katika Mathayo 4 hiyo ya
25. Ngoja kwanza. Hujajibu swali langu.
ngoja tu nikuje pale,
Asoma 4:25 Mathayo.
Mathayo 4:25 inasema na makutano mengi.
4:25. Inasemaje? 4:25 Mathayo Yohane
ilikuwa katika Mathayo 4.
4 ngapi? Hilo andiko linasemaje?
Ile andiko nimesema vizuri, nimesoma ya kwamba Isa, Nabii Isa alipokuwa akienda alimpata mwanamke.
4:25 Yohane, mpe asome. Sinakwambia ni hiyo unatafuta. 4:25 Yohane.
4:25 Yohana
Inasemaje?
inasema hivi, yule mwanamke akamwambia,
Ndiyo. Yule mwanamke akamwambia,
najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
nani? Haya, mpe maiki. Hoja yako.
Nataka urudi juu kidogo, kwa sababu pale nataka ufike mahali pale Wasamaria, baadhi ya Wasamaria na Wayahudi hawakuwa wanachangamana.
Yule mwanamke akamwambia Bwana, nianzie ngapi?
Kwenye Isa aliomba maji,
Hebu mpe maiki aulize swali lake.
kwenye Isa aliomba maji ndio mimi nahitaji.
Atapoteza muda. 4:6 soma. 6:4.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndio hiyo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, naye ilikuwa yapata saa 6.
Akafanya nini? Haya, mpe maiki.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Akamwambia nini? Alafu
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Ufanye nini?
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Hawafanyi nini? Haya, mpe maiki.
Yesu akamjibu,
Mpe maiki msomaji, mpe maiki. Mpe maiki. Hoja yako.
Huyu Msamaria na Myahudi ndio penye mimi nilianzia wakati tulipokuwa tukiongea kwamba Ismael na Isaac ni watu wawili tofauti, kwa sababu Ismael alikuwa mtoto wa mchakazi, kichakazi, na huyu nani Isaac akawa ni mtoto wa baba yetu, mama yetu wa imani ambayo ni yule.
Swali, mimi nangoja swali. Unatoa maelezo.
Ndio kwa sababu nimesema hivi, Uislamu na Ukristo umetangamana mbali zaidi, hauko karibu kabisa.
Sasa hebu mpe hiyo maiki. Mpe maiki. We, chukua maiki kidogo. Mpe maiki. Unajua sasa unazungumza na
Isaac ni mwana wa Sara.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwanza Aya, tulia ni yafuate maneno yako.
Isaac ni mwana wa Sara.
Wewe umekuja umesema, kwanza nimekuuliza swali hujajibu.
Bangi. Mkristo havuti bangi.
Umekuja na madai ya pili sasa.
Ni watu wa moja.
Unasema kwamba Wasamaria na Wayahudi hawafanyi nini?
Wote ni watu wa Mungu.
Hawachangamani.
Hawachangamani. Ukakimbia kwa Isihaka na Ishmaeli, kwamba Isihaka na Ishmaeli ni watu wawili tofauti.
Ng'ombe unipenge kesho ama unipe kesho.
Tofauti.
Utofauti wao ni nini?
Utofauti wao ni kwamba Ismail hakuwa mtoto ambaye ni wa ahadi. Isaka ni mtoto wa ahadi ambaye ni mama yake ni Sara,
Mimi sikatai.
ambaye baadaye aliitwa Sarai.
Twende.
Jana ulituambia vizuri kabisa, ukatuambia ya kwamba kweli baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahim alioa wanawake wawili, ambapo nilikubali kabisa.
Sio wawili, walikuwa watatu. Mpe huyu maiki. 25:1 Mwanzo. Usiende.
Ibrahimu alioa mke mwingine akiitwa Ketura.
We, usitoke ukaenda, nataka nikueleweshe. Soma 25:1 Mwanzo.
Ibrahimu alioa mke mwingine akiitwa Ketura.
Haya, mpe maiki. Ibrahim baadaye ya Sara kufa alioa mwanamke mwingine anaitwa nani?
Ketura.
Ketura. Anaitwa nani?
Ketura.
Ketura. Huyo ushawahi kutana naye?
Yule Ketura sio ule wa kwanza,
Haya, wa kwanza.
kwa sababu wacha tufanye hivi. Hebu nipatie Mwanzo 13. Mwanzo 13.
Wapi? Sasa unapeana andiko unaenda. Sasa tutaelewana vipi?
Nipatie Mwanzo 13. Hapo hapo.
Soma Mwanzo 13.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, na Lut pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai.
Haya, mpe maiki. Hoja yako.
Akapanda kutoka wapi? Sasa nataka pale penye malaika wanamtokelezea Ibrahimu Kumwambia kwamba
Sasa ndugu yangu, ngoja kwanza, nataka tufanye hivi na usiende, kwa sababu umekuja kuuliza swali na umeleta madai, si ni kweli? Kwanza tunataka tuangalie hawa watoto wawili wa Ibrahimu. So umezungumzia Isaka na Ishmaeli, lakini kando na Isaka na Ishmaeli, Ibrahimu alioa mke mwingine akazaa watoto, lakini hawa watoto hawajazungumziwa katika Biblia. Hawa watoto wawili ambao ni Ismaili na Isaka wana unamna pekee kwa Mwenyezi Mungu, na ndio waliitwa kama watoto wa maagano kwa Ibrahimu. Sasa hawa watoto wawili, wewe umesema Ishmaeli haumkubali, si ni kweli? Tumia maiki.
Mimi katika Biblia hapo penye tunaenda kusoma ni kwamba nani, Mungu akamwambia Ibrahimu, akamwambia muondoe huyu mtoto wako.
Akamwambia nini?
Kwanza Sarai akasema huyu mtoto wako anadhihaki Isaac, ambaye ni mtoto wa ahadi.
Sasa
Naye Ibrahimu akampatia maji na haka, akaenda katika wapi?
Beersheba.
Akaenda Beersheba. Alipokuwa akienda Beersheba, maji akamwishia, na ilipomwishia mtoto wake akawa anataka kuzimia, ambaye si mtoto wa ahadi.
Akawa anakimbia kutoka.
Mtoto wake amesalia katika nyumbani ambaye ni Isaac.
Sasa ndugu yangu, hiyo si shida, sitaki uondoke, nataka pia mimi nizungumze ukiwa hapa, si ni kweli?
Sorry.
Kwanza nikuulize, unakubali watoto wawili Isaac na Ishmaeli ni watoto wa Ibrahimu? Jibu ndi eh?
Ndio,
Unakubali wote ni watoto wa nani?
ndio wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu, si ni sawa? Kwa hivyo hao watoto wa Ibrahimu, Ibrahimu unamkubali kwamba Ibrahimu mbele ya Mwenyezi Mungu alikuwa mwongofu?
Ai, hapo mahali
Ibrahimu mbele ya Mwenyezi Mungu alikuwa mwongofu?
sasa Ibrahim mimi naweza sema alikuwa mwogofu.
Mpe huyo maiki. Nipe 5:37 Mathayo.
5 37 Mathayo inasema hivi,
37 Mathayo. Inasema nini? 5:37 Mathayo.
inasema
Bali
bali maneno yako, maneno yenu na yawe ndiyo ndiyo,
yawe yawe, soma yawe ndiyo ndiyo, yawe au
bali maneno yako yawe ndiyo ndiyo, sio sio.
Mpe maiki. Mimi nikikuuliza swali nahitaji ndiyo au sio. Unakubali Ibrahimu mbele ya Mwenyezi Mungu alikuwa mwongofu? Tumia maiki.
Ndio.
Ndiyo. Kwa hivyo Ibrahimu kama mbele ya Mwenyezi Mungu alikuwa mwongofu, Ibrahimu anaweza mkosea Mwenyezi Mungu?
Angeliweza mkosea Mwenyezi Mungu, lakini mke
Hiyo lakini, sasa hiyo lakini, hiyo lakini, sasa mke wake Mwenyezi Mungu ndiye alimwambia Ibrahimu isikilize sauti ya nani?
wake ndiye aliyemwambia.
Isikilize sauti ya nani?
Sasa
Ya Sarai. Kwa sababu Ibrahimu alimsikiliza nani?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu kwa kitendo cha Ibrahimu kumuoa Hajiri sio tendo libaya kama nyinyi mnavyofikiria. Hebu mpe huyo maiki kidogo na usiondoke hapo. Nisaidie 20:11 Mwanzo.
Mwanzo 20:11.
Unajua Wayahudi hawakai.
Ibrahimu akasema,
Wayahudi hawakai. 20:11 soma.
Ibrahimu akasema, kwa sababu niliona
Akasema nini Ibrahimu? Na kwa sababu naliona
yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa,
hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua
nao wataniua kwa ajili ya mke wangu,
kwa ajili ya mke wangu, naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu,
naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila si mwana wa mama yangu.
Mpe maiki. Ibrahimu, chukua maiki, chukua maiki. Ibrahimu anapomzungumzia Sarai anasema Sara, mpe, unataka rudie? Unatafakari eh?
Ona, kama hujui chenye unaambia watu.
Unatafakari. Usiondoke. Ngoja, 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 ngoja. Ndugu yangu ngoja. Soma hilo andiko tushereheshe. Unaona yakianza kuwa magumu na unaondoka. Rudia tena.
Ibrahimu akasema, kwa sababu niliona yakini
Ibrahimu akasema nini? Kwa sababu naliona yakini
hapana hofu ya Mungu mahali hapa,
hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua Ibrahimu anapomzungumzia Sarai anasema kweli Sarai, niliona hapana hofu mbele ya macho ya watu hawa, kwa sababu wataniua kwa ajili ya mke wangu Sarai.
nao wataniua kwa Kwa ajili ya mke wangu.
Ehe.
Naye kweli,
Naye anasema ukweli, si uongo. Naye kweli Sarai Sara ni ndugu yangu, wa nani?
ni ndugu yangu, binti Wa baba yangu,
Binti wa baba yangu, ila si nani?
ila Ila Sio mwana Wa mama yangu.
Si nani? wa nani? Ibrahimu anapomzungumzia Sarai anasema kweli Sara ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, lakini si dada wa mama yangu. Bi maana mama mbalimbali, baba mmoja. Mpe maiki huyo, mpatie Ndipo akawa mke wangu.
Ndipo akawa mke wangu.
Haya, mpe maiki.
Nani?
Mpe huyu maiki. Ibrahimu tumekubaliana ni mkweli. Ibrahimu, tumia maiki. Tumekubaliana ni mkweli, si ni kweli?
Labda
Umekuwa ngumu, umekuwa bubu eh?
Labda kuna Biblia yake atoe.
Umekuwa bubu. Kama uamini hiyo Biblia utoe yako mfukoni.
Tusome.
Kama kuna mtu ana Biblia nje alete.
Chokora na wewe una. Wewe chokora nyamaza.
Hapa mahali ambapo mmesoma
Tutaki umachokora kwa neno.
ya kwamba
Wakani.
ya kwamba Sarai ni binti
Wakani. Wakani. Wakani eh?
Kwamba Sarai
Mwache, mwache. Mwache, mwache.
Kwamba Sarai ni binti ya baba yangu pale sijakubaliana naye.
Kwa hivyo inasema Biblia kuna maneno mengine ni ya uongo, si ni kweli? Kama ukubaliani nayo, ina maana ni ya uongo.
Unajua hakuna translation.
Tupa jibu swali.
Wacha niende nitafute.
Usiende kutafuta Biblia, ndio hii, tafuta hapo. Hiyo andiko. Some hiyo Biblia, si umeisoma ukaona yanatoa majibu yenye ulitaka mwanzo. Hiyo Biblia, Ibrahimu anasema Sara ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, lakini siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Hilo andiko nimekuuliza kuanzia mwanzo. Unamwamini Ibrahimu? Ukasema ndiyo. Hayo maneno ya Ibrahimu anasema unayaamini, unayakataa?
Aya yenye ametumia nimeikataa.
Umeikataa. Kwa hivyo Biblia leo mchungaji anasema kuna baadhi ya maandiko kwenye Biblia anafanya nini? Na hiyo ndio ukweli uliopo. Unajua nyinyi mnachagua kamstari kamoja. Hebu soma hiyo 3:16 Yohane. Hiyo ni ayatu kursi ya Biblia.
3 Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe pekee, mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
3:16 Yohane. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili mtu amwaminie asipotee. Anafunika Biblia, anaanza kutoa ushuhuda badala ya kufafanua andiko. Hiyo ndio mmezoea. Hapa unasoma andiko. Bado anatafakari eh. Kama kuna mtu mwingine ana swali, kama kuna mtu mwingine ana